Mtazamaji, natumai juma lako limekuendea vyema wewe pamoja na jamaa zako. Sasa mpenzi mtazamaji, huko uliko, natumai ubuheri wa afya. Mpango wa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu, hatimaye aliyekuwa mwanzilishi wa mradi huo seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago ametiwa mbaroni. Ambaye ni mshukiwa wa mauaji ya afisa wa kaunti ya Kilifi Rahab Karisa ataendelea kuzuiliwa katika gereza la GK la Malindi. Na je, ungependa mtandao wa TikTok upigwe marufuku nchini Kenya au la? Mie ni Dickens Luvanda. Kila unapofanya taarifa hasa kama mwanahabari, na wakati huu unajua wale ambao tufanya kazi katika runinga tumejaribu kuangazia sana, na wahariri pia wanaangalia sana ni vichwa. Wakati umeandika taarifa yako na kichwa kama sentensi ya kutoka hapa mpaka kule Roysambu stage, ina maana kwamba kwa upande mmoja umekosea. Na taarifa kama hiyo pia katika gazeti, kichwa kama hicho kitafupishwa sana, utapata labda ni maneno mawili tu, sio? Na unapata pia katika gazeti na pia katika runinga unapata hakuna nafasi kubwa ya headline ndefu kama hiyo. Kwa hivyo kama mwanahabari, kichwa kwanza ambacho kinapaswa kuwasababisha wewe taarifa yako ikapendwa ama ikasomwa zaidi ama ikatazamwa, kichwa chako. Jaribu sana kuangalia kichwa chako cha habari. Hapo nyuma Mudavadi ameweza kumuunga mkono Raila Odinga muda mrefu katika azma yake ya urais. Sasa kwa sasa anasema kwamba lazima nitaenda peke yangu. Kwa hivyo naye naibu wa rais anaonekana kwamba tayari kulingana na jinsi wadadisi wanavyosema kwamba anaonekana tayari ashateka kwa njia moja ama nyingine, ashateka Western Kenya ambayo basi ni magharibi mwa mataifa, kura za kule, basi anaona kama hahitaji sana bwana Mudavadi ili kuweza basi kupata kura za kule.
Hope FM na Dickens Luvanda.
Siku ya maadhimisho ya wanahabari nchini ama ulimwenguni ni siku bora zaidi katika maisha ya mwanahabari.
Kipenga cha Hope FM na Dickens Luvanda.
Naam, alasiri njema kokote uliko mpenzi msikilizaji. Matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka wa 2023 yametangazwa na wengi wetu tutazungumza mengi kuhusu matokeo hayo, walimu, shule na kubwa zaidi watahiniwa au wanafunzi hao. Mie hapa nimepata fursa ya kupatana na mmoja wa wazazi wa watahiniwa hao na kidogo nina muda na mahojiano naye. Karibu sana Bwana Justus, ukiwa wewe ni mzazi ambao umeweza basi kuwa na mtoto mtahiniwa ambaye amepata majibu, alifanya mtihani wake wa KCSE 2023, na sasa kama mzazi matokeo yameweza kutoka.
Naitwa Justus Mutua kutoka upande wa Makueni.
Je, umepata matokeo yako? Naam, sadakta kabisa mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wa Mizani ya Dira Hope TV kwenye runinga ya Hope TV. Leo kwenye makala yetu ya Mizani, basi tukiwa na mgeni wetu ambaye ni jina tajika katika taifa hili na nje ya taifa hili, tunaye Bwana Reuben Kigame. Leo kwenye makala yetu ya Mizani kwenye runinga ya Hope TV, kwenye Dira Hope TV, tunaye mgeni ambaye sote ama wengi wetu tunamfahamu, Bwana David Mwaure. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mizani kwenye Dira Hope TV.
Hii leo basi, katika makala ya leo nikiwa na wageni wa aina yake. Ilikuwaje mpaka ukapata mwanya wa kidogo kupata mwanga kujua mambo kama haya na kuanza kuwa mwanaharakati wa masuala ya kupiga vita FGM? Mashine hii wewe wafanya kuitumia kushona vikoi na sweta, yafanyaje kazi? Shirika hili linafanya nini zaidi ili kuhakikisha kwamba visa vya mimba za mapema katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga vinapungua? Wakazi hasa wa Voi wakiendelea kulalamikia uhaba wa maji kwa muda sasa. Swala la ajali za barabarani limekuwa jinamizi na zimwi lisilokula likashiba katika taifa letu hili la Kenya. Chini ya kifungu cha 12 ibara ya kwanza awamu ya ba cha katiba, kila Mkenya ana haki ya kupata hati ya usajili au ukipenda kitambulisho, hii ikijumuisha pasipoti na kitambulisho cha kitaifa ukipenda ID. Habari nzuri, uhali gani? Njema. Wambaje? Sina la kwamba. Hujambo? Sijambo. Shikamoo, marahaba, sabalkheri, aheri, masalkheri, aheri. Hayo ni baadhi tu ya maneno yanayowakilisha salamu na majibu yake katika lugha ya Kiswahili. Mnamo Jumapili ya Julai 7 mwaka wa 2024, ulimwengu unaadhimisha makala ya tatu ya siku ya Kiswahili duniani, ukipenda Sikidu. Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza alifungua hotuba yake kwa kutumia lugha ya Kiswahili kwenye hafla ya mankuli ya jioni, ukipenda dhifa ya kitaifa, katika ikulu ya Nairobi kwenye ziara yake ya kipekee nchini Kenya. Mfano, nimeona nafasi ya kazi imetangazwa labda katika gazeti ama kwenye mtandao ambayo nasema kwamba tunahitaji tuseme meneja ambaye ana uzoefu wa miaka 20. Mimi labda nina uzoefu wa miaka 15 au 11. Nina uwezo wa kutuma ombi la kazi hiyo?
Ndasema ndio na la.
Mie ni Dickens Luvanda nikiripotia Dira Hope TV mjini Kisii katika kaunti ya Kisii. Naam, taarab ina historia ndefu katika muziki wa Tanzania kama ulivyokuwa muziki wa dansi. Hii leo na kusimulia historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar au Zanzibari iliyozaa Tanzania. Leo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, na kusimulia mengi kuhusu mnyama kwa jina kimbunga, ili upate kufahamu uliyokuwa hujayafahamu kukihusu kwenye makala ya Simulizi za Vash. Rais Sergio Mattarella wa Italia na Rais William Ruto wa Kenya aidha wameafikiana kuhakikisha usalama wa kanda Afrika Mashariki unaimarishwa, Italia ikikubali na kuridhia kuisaidia Kenya katika kuimarisha usalama katika taifa la Somalia kupitia Umoja wa Ulaya. Dickens Luvanda, Dira Hope TV katika ikulu ya Nairobi, kaunti ya Nairobi.